Shirikisho la riadha nchini AK limesema kwamba Kenya bado inapigwa darubini dhidi ya dawa za kusisimua nguvu mwilini licha ya hatua ya kuchukuliwa kupiga jeki vita dhidi ya janga hili. Mwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini Jackson Tuwei alisema haya huku akizindua ratiba ya msimu wa mwaka 2017-2018 katika afisi kuu za riadha humu nchini. Vilevile amesema kwamba wanariadha wamejaribu kadri ya uwezo wao kukimbia wakiwa wanariadha wasafi, lakini safari bado ni ndefu kujikwamua kabisa kutoka katika janga hili.
Athletics Kenya to prepare a calendar that is going to run concurrently, preparing cross-country and the track and the field, meaning that we have slated in our calendar weekend meets of cross-country like this weekend, and the next weekend we have track and the field.
Our athletes are now free to go and compete because we are now out of this watch list. That is not correct. ADAK was cleared as ADAK by WADA. We in athletics have not been cleared by IAAF. We are still on the watch list. We want to ask our athletes to maintain that clean environment because we have not been cleared. And we will continue with the same conditions that we did in the past, in the ending season.